Safi, mambo yamekuwa safi kama vile jina Wasafi lilivyokaa kiusafi usafi. Sasa bwana, leo kumekuwa na habari njema kwa upande wa familia pamoja na watu na mashabiki wote wa WCB Wasafi, kwani Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa ex wake yani Hamisa, sasa hivi mambo yao yamekuwa shega, yani mambo yao yamekuwa safi kabisa, kila mmoja ameweza kumaliza kile kinyongo na mabifu yao. Na hii hapa ni picha ambayo Diamond pamoja na Hamisa na mtoto wao Dylan wameweza kuipiga na kuiposti. Kila mmoja ameposti picha hii, hata Wasafi wenyewe wameshangazwa, imekuwaje bwana, mbona ghafla hivi? Na ukiangalia jinsi ambavyo hata watu wameleta komenti zao kwenye mitandao, wameweza kuzungumza na kudai kwamba Diamond Platnumz mara nyingi alionekana kweli bado ule upendo wake na yale mapenzi ya dhati yalionekana kwa Hamisa. Unajua muda wowote ule mtu akiwa ameweza kujipata nafasi ya kuwa na mzazi mwenzi wake ama kuweza kupata mtoto na mwanamke, inakuwa ni swala ambalo sio rahisi kuweza kuachana ama kugombana kiurahisi rahisi tu. Na hivi ndivyo ambavyo hata baadhi ya watu kama Baba Levo alikuwa akizungumza sana na kudai Diamond Platnumz bado na Hamisa kama kuna mahusiano chembe chembe yapo hivi. Na hii alizungumza mara kadhaa, lakini watu walimchukulia kama Baba Levo ni mtu wa masahara, ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa na matani, hivyo hawakulichukulia kwenye uzito huo ambao leo hii watu wameuchukulia. Bana, mashabiki wengi tumeona amekuja na emoji za kufurahi, emoji za makopakopa, lakini pia na emoji za love nyingi sana zikiashiria kwamba Diamond pamoja na mpenzi wake watu wamefurahika kuwaona yeye na Hamisa wameweza kurudiana, kwani ni jambo zuri na jambo jema sana, hakuna kitu kibaya, kwani kama wameelewana ni jambo zuri sana. Kila mmoja anapenda kuona kwamba mastaa wale ambao wanawashabikia wako katika momenti bora na momenti nzuri kabisa za kimaisha. Hivi ndivyo ambavyo siku ya leo imeweza kutokea, na of course mimi mwenyewe pia nimefurahi kwa kukutana na posti hii, kwani ni kitu na jambo jema kabisa, haswa kwa upande wao kama wazazi wawili. Mimi niseme tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, subscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare.